Naam, karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo Jumatano.
Tangu kinara wa Azimio Raila Odinga kusema atawania nafasi ya mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Mataifa barani Afrika na serikali kutangaza kuunga mkono azma hiyo, amesalia kimya na kutoonekana akikashifu serikali jinsi ilivyokuwa awali.
Ingawa muungano wa Azimio umekuwa ukikosoa serikali, Raila amewaachia wadogo wake kibarua hicho.
Wachanganuzi wanadai ni kitendawili cha kuainisha siasa.
Lakini je, Raila yuko kwenye njia panda?
Mwanahabari wetu Daniel Kariuki analizamia swala hilo.
Ingewezekana kiongozi wa upinzani Raila Odinga angekuwa ametafuta nafasi zote zilizopo kukabiliana na serikali ya Kenya Kwanza kutokana na migomo ya madaktari, vifo barabarani vinavyoshuhudiwa na hata mbolea gushi ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari hivi karibuni. Tofauti na awali, Raila angekuwa amehutubia wanahabari, lakini sasa hili ameliwaachia wadogo wake kwenye muungano wa Azimio kuangazia yanayowakumba Wakenya, akisalia kimya, labda kutokana na makubaliano yake na Rais William Ruto kumpigia debe na kampeni ya nafasi kwenye AUC, na labda akifuata msemo wa mtaa, hakuna kuzungumza na chakula mdomoni.
The opposition leader is not an individual's work. It has to be a collective responsibility. We have the yoke of leadership, the yoke of responsibility resting on our shoulders to ensure that we deliver our people from the bondage of oppression from this defunct government.
Him being quiet during this period that is really campaigning for the AU Commission chairperson does not mean that he has abandoned the opposition. Raila is a politician who thinks for himself. He has the right to make decisions that he feels fit him at any given point.
Je, Raila Odinga yuko kwenye njia panda?
And when we add our energy there, when we add the megalomania there, when we add the vela there, then things will be so well for the Kenyan citizens.
If the government would have asked Raila to remain silent, his foot soldiers, the likes of SG Sifuna, the likes of Kina Opiyo Wandayi, Jeremiah Kioni would not be speaking on behalf of the opposition today. If it happens that he is winning this position, then definitely there would be, and the chances are that another person should be groomed to take up that position.
Kulingana na baadhi ya wachanganuzi wa kisiasa, Odinga amejipata kwenye njia panda ya ikiwa aendelee na upinzani au kuifurahisha serikali, kwani yeye ndiye mgombeaji kwa niaba ya serikali kwenye uchaguzi wa AUC. Mchanganuzi wa masuala ya uongozi na kigeni Profesa Peter Kagwanja asema nikimnukuu, Raila amesalia kimya kwa muda, labda kutokana na makubaliano. Hawezi akajitokeza kama mpiganiaji wa haki za wanyonge na wasiokuwa na sauti naokandamizwa. Mwisho wa nukuu. Kwa upande wake, Charles Njoroge, mchanganuzi wa kisiasa, anasema kimya cha Raila kinawatoa viongozi chipukizi kujaza nafasi hiyo ya kuwa watetezi wa Wakenya. Asema nikinukuu, Babu Owino na viongozi chipukizi wamepata nafasi na wanataka kumrithi Odinga. Ni wazo nzuri kwa sababu hata Odinga akiwapa nafasi wadogo wake kuzungumza watapata nafasi ya kujaza pengo. Mwisho wa nukuu. Daniel Kariuki, KTN News.
Katibu mkuu wa chama cha ANC.